Bismillahi rrahmani rrahim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, na sasa tunamsoma Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair tunasema tarafun min akhbarihi, tunachukua sehemu ya habari zake. Habari zake ni ndefu. Wallahi, Abdullahi ibn Umar anasema ninamwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kabbaru, hakika wale ambao waliopiga takbira, inda wiladati Abdullah ibn Zubair, wakati wa kuzaliwa Abdullah ibn Zubair, aktharu, walikuwa ni wengi mno, wa abaru, na walikuwa ni wema zaidi, minalladhina, kuliko wale ambao kabbaru inda mautihi, waliopiga takbira wakati wa kufa kwake. Balaghat dhatu nitaqaini, alifikia. Hii ilikuwa ni laqab ya Asmaa binti Abi Bakar Siddiq. Nitaqaini ni mikanda miwili ya nguo ambao aliikata kwa ajili ya kufunga mzigo kwenye mnyama wake. Sawa bwana, sawa bwana. Asma binti Abi Bakar ni Siddiq. Nitaqaini hapo ni mikanda miwili, na ni mikanda ile ya nguo. Wakina mama huwa wana nguo zao zinakuwa zina mkanda huku na huku, kwa alikata kwa ajili ya kufunga vizuri mizigo iliyokuwa katika farasi na ni ngamia wake. Sasa balaghat masharifa Yathriba, huyu Asma binti Abi Bakar Siddiq alifikia katika miinuko ya mji wa Yathriba Madina, mutabatan, akiwa ni mwenye kuchoka mno, mujhadatan, kwa kuwa taabani mno, sababu ni mara moja tu. Mutaaba, mujhada ni maana za kuchoka zote, kutaabika. Faqad kana almuhajiruna alakharuna, walikuwa muhajirina wengineo, yuanuna, wakipata maumivu na tabu, min mashaqi safari wahdaha, kutokana na mashaka ya safari pekee. Ama hiya, ama yeye huyu Asma binti Abi Bakar, kanat tuani, alikuwa akililia maumivu ya tabu, fauka mashaqi safari, zaidi ya mashaka ya safari. Mashaka alhamli aidha, alikuwa akiumilia pia maumivu ya mimba pia, alisafiri akiwa mjamzito. Wama kadat Asmaun, alipokaribia Asma, tahutu rihalaha, kutua mizigo yake, fi Qiba, maeneo ya Kuba, min dawahi, nje ya mji Yathriba, hata jaaha almakhadhu, ukamuijia uchungu. Fawaladat, akazaa mama huyu, ghulaman, kijana, akama mauliduhu, ambao yalipatikana mazazi yake Madina ta Rasulillah, katika mji wa Mtume, wa akaadaha, na akamfanya kwamba ni mwenye kuishi pale, kwa maana kuzaliwa kwake kulimfanya aweke makazi pale. Dhalika, kutokana na habari hizo, anna ni kwamba, anna yahuda almadina, ni kwamba hakika mayahudi wa Madina, kanu walikuwa kad adha'u, wameeneza baina nnasi, baina ya watu, anna ahbarahum, kwamba wale mashekhe zao, kad akhadu, wamefanya uchawi wa kufunga, lilmuslimina, kuwafunga Waislam, almuhajirina, Waliohamia pale Madina, sihra, kwa uchawi. Wa anna hadha sihra, na huu uchawi, hakika huu uchawi, yusibuhum biluqmi, utawapata biluqmi, kwa kupata utasa. Yani ule uchawi ulikuwa wametengeneza Mayahudi ili Waislamu wasizae. Fala yuladu lahum ba'da dhalika mauludun, hatozaliwa yoyote kwao baada ya kufanya uchawi huo, kizazi kitoto chochote chenye kuzaliwa. Wenyewe ndio walivyofanya hivyo. Fama kana naba'u wiladati lghulami, ilipokuwa taarifa ya kuzaliwa kijana Said mwema, yantashiru baina nnas, ikienea taarifa ya kuzaliwa mtoto upande wa Muhajirina kwenye jamii, hata dawat, mpaka ikawa ni mvumo unaovuma arjau Madina, katika pande za Madina, Rasulil Azam, bitahlili wa takbiri, wa tahlila na takbir. Wa aqbala almuslimuna ba'dhuhum ala ba'dhin, walikuwa wakikabiliana Waislamu wao kwa wao, yatabasharuna, wakipeana bishara njema, wayahtifuna, na wakinyanyua sauti zao kwa kusema kadhaba alyahudu, kadhaba alyahudu, wamesema uongo Mayahudi, wamesema uongo Mayahudi. Humila almauludu aljadidu, kilibebwa kizaliwacho hicho kipya, Saidu, kilichonadi sada kwa furaha, ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwenda kwa Mtume. Fawadaahu fi hijrihi, Mtume akakiweka kijitoto hicho katika mapaja yake. Wadaa, akaitisha Mtume biajwa, tende ya ajwa. Falakaha fi famihi sharif, laka yaluku, akatafuna tafuna tende ile kwenye kinywa chake kitukufu tahara. Thumma, kisha adakhalaha, akaingiza tende ile fi fami ghulami lmahdhudhin, katika kinywa cha kijana aliyopata hadhi. Fa asaghaha, akawa ameimeza, akammezesha yani. Kwa hiyo ni sunna mtoto akizaliwa umpeleke kwa mtu mkubwa, shekhe, usipeleke kwa mchawi au levi au lijitu la ovyo. Eti bwana, unasikia bwana, mtoto akizaliwa lazima kwamba upeleke kwa, nimemleta babu, huenda ali bwana, ni hatari. Peleka kwa mtoto kwa shekhe. Tena shekhe anahusifika kwa ucha Mungu na elimu, umpelekee na tende. Shekhe atatafuna ile tende, alafu atamlambisha mtoto, atasugua sugua kwenye fizi zake, mtoto atanyonya nyonya ule utamu. Hiyo ni katika sunna, sawa? Sio mate ya mlevi, mate ya mzinifu, mate ya nani mshenzi mshenzi huko, lijitu alieleweki, aliswali wala nini, eti unasema unatafuta baraka. Teta shida. Thumma sammahu Abdallah, kisha akamwita jina Abdallah. Wa huwa ismu jaddihi Siddiq, nao ni jina la babu yake Abubakar Siddiq ridwanullahi alayhi. Wa kannahu, na akapewa jina la fumbo Ababakar, wa hiya kunyatuhu, nayo ni kunia yake. Thumma amara Siddiqa, kisha kama akatoa amri Abubakar, akatoa amri kwa Abubakar Siddiq an yuadhina fi udhnihi, aadhiniwe kwenye sikio lake. Fa adhana lahu, akamwadhinia. Mtume akamwambia haya, Abubakar mwadhinie wewe, mwadhinie. Kwa baada ya tende kinachofuatia ni nini? Adhana. Nyie mliadhiniwa? Kama hujajiadhiniwa, ujiadhinie mwenyewe, kama vile hakika tu. Sawa sawa, hukuchinjiwa, jichinjie, una uwezo. Kama kutolewa adhana, jitolee. Au mwambie mtu bwana, nisitolee adhana, mimi sikutolewaga, hii iwe ndio ile badala ya utoto, kwa sababu watu wanaishi maisha ya kishenzi kishenzi, wengine Uislamu hamna ndani ya katika majumba yao. Ndio unakuta litoto ukiliambia neno hili linatokezea kushoto, toka kushoto inatokezea kulia. Sasa mwambie mtu bwana, naomba unitolee adhana, Alafu na kim swala. Sawa, toa adhana, shika sikio la kulia, kim swala sikio la kushoto. Maneno yaweze kukaa. Jamani, mlitolewa adhana? Maana hivi vichwa hivi sivielewi. Sawa. Sasa kama haikutokea kwamba umefanyiwa adhana, mwambie mtu akufanyia adhana. Kama hukufanyiwa hakika, jifanyie. Nunua mnyama usifanyie. Maana sio kila familia wenyewe wanajua birthday to you. Basi kuzima mishumaa na vitu gani? Hawajui sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu baadhi yao wana mambo ya kuiga wazungu wenyewe. Allah tuhifadhi. Fakana awwala shay'in dakhala fi jawfi dhalika almauludi, ikawa jambo la kwanza kuingia katika tumbo au katika moyo au katika mwili, ndani ya mwili wa kile kizaliwacho kilichopata bahati na hadhi, rihu ilikuwa ni mate rasuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana, basi pelekee tende mtu mcha Mungu. Unamhisi huyu mcha Mungu imekuja bana, nataka pate baraka mtoto wangu, tende hii hapa. Anasafta tafuna pale kidogo, anamsugua kwenye fizifizi zake pale, anamwombea baraka. Lakini watoto tukiwazaa tunawapeleka kwa wale mababu chawi kweli kweli. Babu, nimekuletea mtoto huyu hapa, la, anampisisha uchawi siku hiyo hiyo. Asante kwa kunizaa. Alafu mwe mnaangalia, sio kila majina yatoke kwenye familia, mtaleta shida. Angalia hiyo jina linaoenda kwenye familia unatoa ni la nani? Sawa, waweza kumpa jina la shangazi yake, lakini ndo anaruka usiku balaa. Yaani yeye usiku pembe kucha, analala asubuhi. Au nenda kumpa jina la mla mirungi, usiku anakuwa mbuzi. Sawa, usiku anageuka kuwa mbuzi. Sasa hiyo ni tatizo. Angalia unampa nani jina mtoto wako. Huyu mtoto anazaa watoto wake wote, hataki kutupa majina, amzai fulani, amzai fulani, amzai fulani. Hayo mambo achana nayo, hayo mambo ya kipuuzi. Angalia jina linaenda kwa nani, kwa sababu ya majina huwa yanarithi. Utampa mtoto wako jina la babu yako, muangalie huyu babu yako alikuwaje. Ataweza kuyakoromoa majitu huko yakaanza kumsumbua huyu mtoto, unaanza kuwasumbua watu. Nyamja kuwaona. Kuna watu wamepewa majina ya wazazi wao huko, sijui nani nani huko, hawana amani kwa hayo majina, na halikutoka hata ukabadilisha, ndio lilishapewagwa hilo, na hata uitwe nani yanakuvaa tu, jina ni lile lile la kwanza. Sasa angalieni mnapotoa majina, sio kwamba kutaka kuwafurahisha familia na ndugu. Hata kama unapoona mama yako haeleweki, hili jina la mama, lakini mama mwenyewe haeleweki, sitoe jina kumpa jina eti kwa sababu nimemzaa mama yangu. Angalia huyu mama yukoje? Inaweza kuleta shida. Mama ana mikoba, unafikiri inakuwaje? Si hajamrithisha mjukuu wake huyu, anamrithisha. Kwa hiyo muangalie sasa, sio mtotoe tu majina, angalia majina, mbona yako mengi. Maswahaba huko wamejaa, tarehe zao tumezipata. Majina ya watoto wa kike maswahaba wengi chungu nzima wamefanya mambo makubwa katika Uislamu, mpaka majina yako kwenye ukoo ni lazima. Tafuta majina yako wewe mwenyewe. Ukiona kwenye familia kuna watu wasioeleweka, hujakatazwa kumpa mtu jina kwenye familia, lakini yule ambaye unaona huyu muungwana. Sasa kama alikuwa ni mtu anashinda kwenye vijiwe vya pombe, zile za kienyeji zile, wanabadilishana tu ile chungu kile, wanakuwa na bakuli lao lile, watigisha hivi, anamkabidhi mwingine, ndio jina unampeta kwa sababu Selemani. Hapana. Je, jina la babu yake Selemani? Hapana, badilisha. Sawa. Majina mengi, sio lazima awe Selemani, sio lazima awe sijui nani. Kwa sababu kuna mtu anaitwa Rashid Muhammad, lakini sasa wewe Muhammad yukoje? Sawa bana, usitoe. Mithali tu ni jina la nani, wewe tafuta lingine. Sawa? Kukwepa tu zile balaa kwenye asili kule. Kuna watu wanasumbuliwa na asili kwa sababu ya majina ya asili. Unajua asili? Kuna yale mashetani mamizimu yale ya asili yanaitwa. Yanawatesa watu kwa majina ya ajabu ajabu kuchukua kwenye familia. Shauri yenu. Kaeni hapo hapo.
Kwa hiyo sio lazima au vipi? Haya, yayo ilikuwa nje ya darasa, tunaendelea zetu na darasa zetu au vipi? Wakana awwala sautin, na ikawa sauti ya mwanzo stakara kutulizana fi udhnihi, katika sio lake, sautul adhani, sautu ya adhana. Rafahu Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, alioinyanyua sauti hiyo Abubakar Siddiq. Tena hata mtu akwenda kutoa adhana ana swali, maana kuna watu wengine bana anatoa adhana lakini mwenyewe huwa aswali. Sasa angalia huyu mtoto unampelekea huyu mtu akakutolea adhana, yeye mwenyewe ni khamsu salawati. Hivi hii adhana inatolewa na kila mtu. Emtizama, anaenda kumwadhinia mtoto, yeye mwenyewe ana miaka mitatu minne hajaswali, huwa anaswali zake Ramadhani tena mara moja mara mbili basi. Tena aswali swala za aswali tarawehe fardhi zimempita zote. Kwa hiyo angalia na huyo mtu mwenyewe mwenye kwenda kukutolea. Haya ndio mambo ya kwenda kuzungumza kwenye hakika. Hakika hizi watu wanaendaenda pale. Wanasema maneno haya. Hata hiyo adhana sio ya kila mtu aitoe. Sasa unajua ya mambo ya Mungu haya sio kila mtu anafaa kuyafanya. Sawa? Kuna mtu hata akifanya kwa kweli ni kama vile swala. Kuna swala ambayo mtu anaswali haivuki hata kwenye sikio lake, inaishia hapo hapo. Sawa? Kuna mtu akiomba dua haifiki po. Sasa hebu angalieni mtu mcha Mungu basi akatolewa adhana na tazama kijana ametolewa adhana na babu yake Abubakari ni Siddiq, unamjua? Acha mchezo bwana. Sasa unapeleka watu mtolee adhana. Yaani sasa ametolewa adhana, katolewa. Hauulizi alitoa adhana kumtolea mtoto nani? Hilo lijitu limeenda kutoa adhana kumtolea mtoto. Lenyewe hiyo adhana hata akisikia inatolewa kwa mitaani kwenye misikiti haendi kuswali. Haya, niambie mtoto anaenda kurithi kitu gani? Jamani, watu wasome Uislamu. Yaani tumefanya kama vile ni kitu chepesi chepesi tu. Kila mtu atoe adhana tu. Ameshatolewa adhana. Nani alikuja? Kuna mlevi fulani alipita hapa. Ndio kamtolea adhana maana. La haula wala quwwata illa billah. La. Sasa unajikuta mitoto kama haikuadhiniwa vile. Kile ukija ukachunguza vizuri ilitolewa adhana na mijitu isiyo kuwa na maana. Hiyo mijitu yenyewe imetoa adhana ile yenyewe alisali. Ha jamani, watu wabadilike basi. Wasome Uislamu. Tusiishi kimazoea. Waqad ishtamala Abdullah bin Zubair min karami alhasabi, hakika ilikusanyika kwa Abdullah bin Zubair kutokana na heshima na nasaba, ma lam yashtamiu illa liqalil, ambayo haikukusanyika isipokuwa kwa wachache, nadiri minan nas, tena nadra kwa watu, ndio ule uchache. Fa abuhu Zubair ibn Awam, baba yake ndio huyo Zubair ibn Awam, hawariyu, mfuasi Rasulillahi, wa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa ahadu al-asharati al-mubashirina bil janna, na mmoja katika waliobashiriwa pepo. Wa ummuhu, na mama yake Asma binti Abi Bakari, ni Asma binti Abi Bakari dhatu nitaqaini, aliopewa lakabu hiyo mwenye mikanda miwili. Tulisema alikuwa na ligauni lake ina mikanda miwili akakata kwa ajili ya kukazia mizigo iliyofungwa katika farasi nani ngamia. Wajadtuhu li ummihi na babu yake upande kwa mama Abu Bakr Siddiq, ni Abu Bakr Siddiq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa safiyuhu, na kipenzi chake. Wa khalatuhu, na halo yake mdogo wa mamake Aisha ummul mu'minin. Sawa, ni Aisha, kwa sababu wote Asma na Aisha wote ni watoto wa nani? Wa Abu Bakari ni Siddiqi. Sawa. Albari'atu almubarraa, aliyotakasika na kutakaswa na kuepushwa na tuhuma. Wajaddatuhu liabihi, na bibi yake upande wa kwa babake Safia, ni Safia binti Abdul Muttalib, ammatu rasuli salawatullahi wasalamu alayhi. Sawa bwana, ambaye anakuwa ni nani? Tulisema shangazi yake au mamake mdogo.
Naam, anasema shangazi yake, sivyo? Shangazi wa baba yake ndio inakuwa wa ammatu abihi Khadija binti Khuwailid. Ammatu inakuwa ni shangazi, sivyo? Shangazi wa Mtume. Wa ammatu abihi, na shangazi wa baba yake Khadija binti Khuwailid, sayyidatu nisa ila Arab. Fahal yasmu, je, kuna kutukuka ala dhalika, juu ya hilo, ala hizi, juu ya utukufu, ghairu hizi lislam, nje ya utukufu wa Uislamu? Jamani, kuna utukufu zaidi ya huo? Wa hal ya'lu, je, hivi kuna kupanda juu ala hadha almaji, juu ya utukufu huu, ghairu majdi liman, zaidi nje ya utukufu wa iman. Nabata Abdullah ibn Zubairi fi baiti nubuwa, amekulia Abdullah ibn Zubair katika nyumba ya utume. Wala ardhi dhalika albaiti tahir, na katika ardhi ya ile nyumba iliyo tahara. Daraja amekuwa wa biadabihi samia, na adabu zake zilizotukuka. Taadaba, akiwa ameadabika. Faqad kana ahabba khalqillahi ila khalatihi, na alikuwa akipendeka mno katika viumbe Mwenyezi Mungu kwa khalo yake Aisha, baada rasuli karim alayhi afdalu salatu wa azka taslim, wa baada walidiha Siddiq, na baada ya mzazi wake Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Walamma balagha Abdullah bin Zubairi sab'ata min umri, alipofikia Abdullah bin Zubairi miaka 7 katika umri wake, amarahu abuhu Zubairu, alimwamrisha babake Zubairi ibn Awam an yadhhaba ila rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, alimpa amri aende kwa mtume, wa an yubayiahu, ambaye ala sami wa taa, juu ya kusikia na kutii amri ya mtume, fil manshat, katika uchangamfu wa furaha, wal makrah, na wakati wa hali ngumu. Famadha ila nabii alkarim sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa mtume, wa mahu Abdullah ibn Jaafar, akiwa pamoja naye Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib. Wa kana ghulama, walikuwa ni vijana swaghira, wadogo, fi mithli sinni, katika umri wa sawa na umri wake. Tunaona wazazi wetu, wazazi wa zamani walivyokuwa wanawalea watoto wao katika mazingira mazuri kabisa. Falamma rahuma nabiyu, pindi alipowaona vijana hawa, muqbilaini alaihi, wakimwijia yeye, limubayatihi, kwa ajili ya kumbai, kama yafalu kama la tu rijali, kama wanavyofanya waliokuwa katika wanamume waliokamilika akili na umbo. Tabassama surura, alitabasamu kwa furaha, min, kutokana na swaniihima, ya kitendo chao hicho. Wamadda, akanyoosha yadahul karima ilaihima, mkono wake mtukufu kwa wale jamaa, wale watoto, wabayahuma, akawabai. Dhalla Abdullah ibn Zubair, aliendelea Abdullah ibn Zubair, mabtaddat bihi alhaya, kwa muda kurepeka maisha yake, yadhkuru hadhihi albay'a, akikumbuka bai'a hii aliyombai Mtume. Waltazama, na akalazimiana, fi amrihi, katika amri yake, kullihi, kwa ujumla. Wa amara auladahu bima kana alayhi Rasul sallama, akiwaamrisha watoto wake kwa yale ambayo aliyokuwa nayo Mtume katika maisha yake. Faqad ghaba ibnuhu marratan, aliwahi kutoweka mtoto wake siku moja, anil baiti, nyumbani. Wa tala ghiyabuhu, kukawa kurefu kutoweka kwake. Falamma aada qala lahu, aliporudi akasema kumuuliza, aina kunta ya bunayya, ulikuwa wapi mwanangu? Faqala, akasema, wajadtu qauman, nimewakuta watu, ma raaitu afdala minhum, sijapatapo kuona watu walio bora kuliko wao. Ehe, uliona vipi? Akahadisia, laqad kanu, walikuwa, yadhkuruna Allaha ta'ala, wakimtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayurghi ahaduhum, anatoa mapovu mmoja wao, wayuridu, anatetemeka kwa kumtaja Mungu, hata yughsha alaihi, mpaka anazimia, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu.
Faqa'adtu mahum, nikakaa nao nahari kullahu, mchana wangu wote. Faqala lahu, akamwambia kumwambia kijana wake, la takhudu mahum baada hadhihi marra, usikae nao tena baada ya mara hii, yani ndio mara ya mwisho. Ya bunayya, mwanangu, la taqudu mahum baada hadhihi marrata ya bunayya abada, kabisa kabisa usiji tena kukaa pamoja na watu wa namna hiyo wanaomtaja Mwenyezi Mungu mpaka wanazimia, povu zinawatoka. Sasa fa inni raaitu rasulallah, mimi nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatlu alquran, akisoma Quran, wa yadhkuru llaha, anamtaja Mwenyezi Mungu dhikri tabaraka wa taala, atyaba dhikri, dhikri iliyo bora, wa a'maqahu, iliyoenda mno, wa asdaqahu, na ya kweli zaidi. Wa raaitu Aba Bakari wa Umara wa Uthmana wa Aliya radhiyallahu anhum yatluna alquran, akisoma Qurani, wa yadhkuruna Allah aidha, na wanamtaja Mungu. Fama kana yusibuhum shay'un min hadha, walikuwa hawapatwi chochote katika hayo umenihadisia. Afatadhunnu, hivi unafikiria anna ashabaka, kwamba au jamaa zako. Afatadhunnu, hivi unafikiria anna ashabaka haulai, kwamba hao jamaa zako, akhsha lillahi, wanamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi, min Abi Bakar, kuliko Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali na Ali. Mwanangu, sio kweli, hiyo sio dini. Wa kama nushia Abdullah ibn Zubairi, kama alivyokulia Abdullah ibn Zubairi ala salahi wattuqa wattaqwa, katika wema na uchamungu. Faqad nushia ala alfurusiya, alikulia pia katika ushujaa wa mumarasati alhurubi, na mazoezi ya kivita. Mundhu nuumati adfarihi, tokea uchanga wake, yani uchanga wa kucha zake, yani uchanga wake, mtoto wake. Fakana abuhu, alikuwa baba yake, yahrusu, akipupia ashaddul hirsi, pupa kali, ala an yushihidahu alghazawatu, kumuonesha vita mbalimbali, wa yakhudhahu maahu, na kumchukua pamoja naye, ila albiladi naiya, akimchukua pamoja naye kupeleka katika miji ya mbali, liyahdhira almaarika, akihudhuria vita mbalimbali, wa yashhada alfutuha, akishuhudia funguzi mbalimbali, kombozi. Fakad istahabahu, aliambatana naye. Fakad istahabahu maahu, aliambatana pamoja naye yauma al-Yarmuki, siku ya vita vya Yarmuki, min almadina, kutoka Madina, ila biladi Shami, kwenda katika mji wa Sham. Wa khassahu, na akampa bijawadi farasi min itaqi alkhayli, katika farasi walio bora. Wastaajara lahu na akamkodishia kayima, msimamizi ya rahu atakayomchunga na kuwa anamfundisha vita. Fautiha lahu, ilimpatia fursa yeye anyashhada, kuangalia, kuhudhuria au kuona adhama maarakati, vita vikubwa, fi tarikhi lislam, katika tarehe ya Uislam, ankathabi, kwa ukaribu. Kuna sehemu tulisoma neno la ankathabi, nakumbuka nikalitafsiri sijui vipi, nadhani nilichanganya. Ankathabi ni kwa maana ya ukaribu, mtalitafuta ile neno sijui katika swaru ya kwanza au ni hii hii, sikumbuki. Ni ankathabi nikatafsiri nini? Maangamizi. Ankathabi ni futeni pale, sio maangamizi, kwa ukaribu. Sawa. Nilichanganya maneno hapo. Mimi huwa na kawaida, afu baadaye vitu vinakuja kichwani na kama nakumbuka somo hivi nasema pale nilikosea. Yaani inatokeaga hivyo. So hapa nimekumbuka. Yaani inatokea hivyo, yaani kama kuna kitu ambacho baadaye nakaa nakumbuka. Sio neno nimelikumbuka hivi. Mungu amenikumbusha. Na azidi kunikumbusha. Wa khuliqal insanu, ndio udhaifu wenyewe. Kuna maneno yanakukuta yanakupita, kuna tafsiri tofauti. Lakini nimekumbuka hilo na sikumbuka kama kuna sehemu nyingine nilisema makosa. Kapa yapo Mungu atanikumbusha pia, lakini nakumbuka ni hili. Wa ayara juyusha jarrara, na kuona jeshi kubwa, fil karri, katika mashambulizi, wal farri, na kurudi nyuma. Sawa bwana.
Wa an yashabaha fil hazimati wan nasri, na aliambatana naye katika ushindi, fil hazima, katika kushindwa, wan nasri, na kupata ushindi. Faghada bisara, alikuwa ni kiwashio harbi cha vita. Kama kana abida laili, kama alivyokuwa mfanyaji ibada wa usiku. Lam yataakhari Abdullah bin Zubair, alikuwa hambakizi nyuma. Lam yataakhari Abdullah bin Zubair an ghazwati ghazaha almuslimuna mundhu ghada ahla lihamdi silah, alikuwa hambakizi nyuma Abdullah bin Zubair sawa. Lam yataakhari, alikuwa abaki nyuma yani Abdullah ibn Zubair an ghazwati ghazaha almuslimuna, katika vita yote waliopigana Waislamu. Mundhu ghada ahla, tokea alipokuwa ni mwenye kustahiki na sifa lihamli silahi, ya kubeba silaha. Lam yataakhar, alikuwa habaki nyuma, hachelewi. Wakana lahu, na alikuwa ana yeye, fi kulli marakatin, katika kila vita, khadhaha, walioviingia almujahiduna, mujahiduna wapiganaji, atharun, anayo athari, yudhkaru, inaotajwa, fayushkaru, na kushukuriwa. Min dhalika, kutokana na hilo, anna khalifata almuslimina Uthman ibn Affan, ni kwamba khalifa Islam Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wa ardah, adhina liwalihi, alimpa idhni walii wake, msimamizi wake, ala Misra, kule Misri, bighazwi Afriqiya, kwenda kupambana na nchi za Kiafrika. Famadha aljaishu alghazi ila ghayatihi, aliondoka. Famadha aljaishu, likaenda jeshi alghazi, piganaji, ila alghayati, katika lengo lake. Lakinahu ma labitha, lakini jeshi hilo, lakini yeye ma labitha, kuchukua muda, aninqata'at akhbaruhu, likawa limekatika habari ya jeshi hilo, anil khalifa, kwa khalifa, yani kawa hakuna mawasiliano. Fahammahu amru dhalika, likampahamu jekejeke, amru dhalika jeshi, jambo la jeshi hilo, wa ahammahu, na kumdhiki. Fabatha Abdullah bin Zubair akamtuma Abdullah bin Zubair ala rasi jamaa, akiongoza kikundi, min fursani muslimina, katika mashujaa wa Kiislamu, liimdadi, kwa ajili ya kutoa msaada lijeshi, katika jeshi, wa muwafaqatihi bi akhbarihi, na kufuatilia habari ya jeshi hilo au kujua habari ya jeshi hilo, wa muwafaqatihi bi akhbarihi, na kufuatilia habari za jeshi hilo. Iltaqa Abdullah bin Zubair bi jeshi al-Ghazi, alikutana Abdullah bin Zubair na jeshi la upambanaji. Wattala ala ahwali, na akajua hali ya jeshi. Fawajada anna qaidahu, akakuta kwamba kamanda wa jeshi hilo kana yuqatilu mushrikina, alikuwa akipambana na washirikina, mina sabahi, kuanzia asubuhi ila dhuhuri, mpaka dhuhuri, fi kulli yawmi, kila siku. Thumma yarkanu jaishuhu wa jaishuhum ila raha, kisha linatulia jeshi lake, linapata mapumziko jeshi lake na jeshi lao wale maadui kwenda katika mapumziko, min kaswati ljawi, kutokana na ukali wa anga, wa shiddati lharri, na joto lilokali. Fama asra, haraka iliyoje aliyofanyiza, an ashara alaihi, kumpa ushauri kiongozi wa jeshi lile, bi an yuqassima jaishahu, kwamba bwana ligawe jeshi lake, aligawe jeshi lake ila qismaini, katika vikosi viwili. Qismin, kikosi ya kigawanyiko kimoja au kikosi kimoja, yuharibu nisfa nahari awali alawal, itapigana kuanzia mwanzo wa mchana. Wa qismin, na kigawanyiko kingine, yuharibu, kitapambana na maadui, nisfa nahari thani, nusu ya mchana wa pili kwenda jioni. Fayatabadalu lfariqani raha, watakuwa wakibadilishana makundi ya mawili kwa ajili ya mapumziko. Wayastamiru lqitalu, na kuendeleza mapigano. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, la yuti laduwa alfursa, jeshi haliwezi kuwa limempa adui fursa, Liiltiqati anfasihi, ya kuchukua mapumziko yake ya nafsi. Maana yake liiltiqati ni kuogota au kuchukua, na kitendo hicho kinatumika hasa katika kuogota. Liiltiqati anfasi kwa maana kuchukua mapumziko yake, ndio inakusudiwa, sio kuchukua pumzi au kuogota pumzi. Fasurra qaidul jaish, alifurahishwa mno kiongozi wa jeshi, bilkhutwati, kutokana na mpango almuqtarahati, uliotolewa fikra na mawazo, wa amara bitanfidhiha, na akatoa amri ya kutekelezwa mpango huo na maoni hayo. Watakhalla, na alijivua anil qiyada, kutoka katika uongozi, li Abdillahi, kumkabidhi Abdillahi bin Zubairi tai'an mukhtaran, akiwa ni mwenye kutii na kuwa amechagua mwenyewe, bwana sasa kwa mbinu hizi ni mbinu nzuri zaidi, wewe tawalia haya mambo. Iktatala jaishani, alipambana majeshi mawili, fi yaumi tali, siku ya pili ifuatayo, kama kana yaktatilani kulla yaumin, kama vile walivyokuwa wakipigana kila siku. Falamma hana waktu dhuhri, pindi ulipofika na kukaribia wakati wa dhuhuri, shara aladau, wakaanza maadui, yansarifuna ala adatihim, wakiondoka kama kawaida yao kwenda kwenye mapumziko. Fama raahum, sawa, illa anfujiu bilmuslimina, Hakuna kilichowatisha isipokuwa ni kutokezewa ghafla na Waislamu. Wahum, hali ya kuwa Waislamu hao yuwasiluna alqitala, wakiendeleza mapambano, bijeishin, kwa jeshi ambalo mashbubi alquwa, liyochanganyikana na nguvu za ujana, mashhudhi alazima, yani nia zao ni kali, zimenolewa kama kwenye jiwe vile, maufuri nashati, wamechangamka kweli kweli, yani wamekamilika katika uchangamfu. Fadabba fi qulubihim dhuru, kukapita au kutambaa au kuenea au kuingia katika nyoyo zao woga. Wahalla fi sufufihim alkhalalu, kukaingia katika safu zao mpasuko. Wabadat, kukadhihiri alaihim, juu yao maadui, bawadirul hazima, mwanzo mwanzo kwa kushindwa. Inda dhalika, wakati huo, raa ibn Zubairi, aliona mtoto wa Zubairi fursa saliha, nzuri iliyochomoza na kuangaza. Fakhtara 30 min rijalihi, akachagua watu 30 katika wanajeshi wake, ashiddai, wenye nguvu, kama vile Mola alivyosema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, sawa, ruhama bainahum. Waqala lahum, akasema kuambia wanajeshi wake, sunu dhahari, hifadhini mgongo wangu, wasatarauna ma ana fa'ilun, mtajaona kitu gani mimi nitakuwa ni mwenye kukifanya. Kana Jarirun, alikuwa huyu bwana Jariru malikul aada, Jarjirun ndio mfalme wa wale maadui, wa qaidu jaishihim, na kamanda wa jeshi la maadui. Yastaqiru, alikuwa ametulizana, fi wasati askarihi, katikati mwa jeshi lake. Rakiba, alikuwa amepanda, ni mwenye kupanda birdhaunahu al-ashhaba. Radhauna ni mnyama ambaye hapa Shekha anasema fauka alhimar wa duna alhisan, anamzidi punda kidogo na yuko chini ya farasi kidogo. Ni katika wanyama wa Kiafrika, sijui ni wanyama gani, lazima tutaangalia kwenye neti. Al-ashhaba yani khalata bayadhu sawadu, amechanganyikana weupe na weusi, ndio al-ashhaba, ni rangi ya weusi na weupe iliyochanganyikana. Wakana timahu jariyatani, na alikuwa ana wasichana wawili, tudhillani alaihi, wamemfunikiza juu yake birishi tawawish, Kwa manyoya ya ndege tausi. Faqala Abdullah ibn Zubair lirijalihi alladhina ikhtarahum, Abdullah ibn Zubair aliwaambia vijana ambao watu wake aliwachagua, inni madhi ilaihi, mimi ninaomwendea kamanda huyu wa jeshi la makafiri, fatba'uni, nifuateni nyuma yangu, waruddu anni, na muwarudishe kwa niaba yangu, kaida, vituko au vitimbi, man ya'taridhuni, yoyote anayotaka kunivamia. Thumma madha nahwa Jarjira, akaenda upande aliyopo Jarjira. Rabit aljash, mwenye moyo imara. Tumesoma msamiati huo eh? Rabit aljash ni nini maana tulisema? Qawiyul irada, yani mwenye maamuzi ya nguvu, utashi ulio ndani ya nafsi. Yani kuna mtu nafsi yake ina sifa hii, rabit aljash, haogopi katika haki. Thabit alazmi, mwenye maamuzi imara. Rasina alkhuta, yani mwenye tambo safi, yani mwenye hatua, sema rasina alkhuta, yani alio madhubuti katika kwenda kwake. Wajala yashuku sufufa, akawa anazichana safu, bikilta yadai, kwa mikono yake yote miwili, fi huduin, kwa utulivu kabisa, fi huduin. Fadhannahu alqaumu rasula, wale wanajeshi wakajua ni mjumbe, jaa amekuja, min kutoka ladunil muslimina, kwa Waislamu, lilmufawadha, kwa ajili ya kuendesha mazungumzo ya ana kwa ana. Falamma ghada fi wasati alaskari, pindi alipokuwa katikati ya jeshi, arafa almaliku qasdahu, mfalme alijua makusudi yake, wa khashiya batashahu, akachelea kipigo chake, fawalla hariba, akageuka akikimbia. Faadraka Abdullah ibn Zubairi, akamuwai, wa ta'anahu ta'natan, akamchoma mikuki, tarahatuhu ardha, akamtupa ardhini. Thumma akabba fawqahu, kisha akamlalia juu, wajahaza alayhi, akammaliza. Wahtaza ra'sahu, na akang'oa kichwa chake. Wanasabahu, akakining'iniza, fauka ruhihi, juu ya mkuki wake. Thumma rafa sautahu bitakbiri, kikanyanyua sauti yake kwa takbira. Fakabbara almuslimuna bitakbiri, wakatoa takbira Waislamu kwa takbira yake. Fahazzat alhamiyatu nufusu almuslimin, ilitigisha hamasa nafsi za Waislamu. Wadabba dhuru, na ikatambaa na kuingia na kutembea woga, fi kulubi almushrikina, katika nyoyo za washirikina. Fawallau aladbara, wakageuka mbio. Wamanahu dhuhurahum, maadui wakawapa migongo yao Waislamu. Libni Zubair wa jundihi, kwa Ibn Zubair na jeshi lake, almuqatilina, lenye kupambana fi sabilillah. Walaqad akrama Allahu Abdullah ibn Zubair, Mwenyezi Mungu alimkirimu Abdullah bin Zubair. Fahadhiya fawqa mazayahu, fahadhiya, akapata hadhi, fauka zaidi mazayahu, ya ubora wake, kuliha wote, bisumuwi tuqa taqwa, kwa kutukuka kwa uchamungu, wa tuhuri salahi, na usafi wa ufaaji wa wema, yani haithu, kwa namna asha qawama al-layli, aliishi akiwa ni msimamaji mno wa usiku, sawama linahari, mfungaji mno wa mchana, muallaqa alqalbi, mfungaji wa nyoyo, bibuyuti llahi, katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Fakana nnasu yad'unahu, watu walikuwa kumwita wakimwita jina hamamata almasjid, njiwa au ndege wa msikiti. Wakad urifa, hakika ilitambulikana, anhu, kutokana na yeye, annahu, ya kwamba jaala layali ya umrihi thalatha, alijalia mausiku ya umri wake katika sehemu tatu. Falailatun, kuna usiku ya kudhiha anaumaliza, wa huwa qaimu yusalli, akiwa anasali hata sabahi, mpaka asubuhi. Wa lailatun, na kuna usiku ya kudhiha anaumaliza, wa huwa raki, akiwa amerukuu hata sabahi, mpaka asubuhi. Wa lailatun, na kuna usiku ya kudhiha anaumaliza, wa huwa sajidu, amesijid, amefanya ameweka sijida hata sabahi aidha, mpaka asubuhi pia. Walaqad kanat lahu mawaqifu fil mawasim, alikuwa ana yeye vituko, yani matukio makubwa katika misimu mbalimbali. Tahuzu, inatigisha na kuhamasisha, afidatal muslimina, nyoyo za Waislamu hasa kutikisa kwelikweli na kuhamasisha. Watuthiru, na kuamsha, fi qulubihim, katika nyoyo zao, kawamina al-iman, kujificha kwa imani. Min dhalika, kutokana na hayo, marawahu ni yale aliyopokea na kuyasimulia Muhammad ibn Abdullah Thaqafiyya. Qala kharaja alaina Abdullah ibn Zubair qabla tarwiya, alitoka kwetu sisi kutuijasisha Abdullah bin Zubair kabla ya tarwiya, biyaumi, kwa siku moja. Sasa ni tarwiya mnaijua, wa huwa yaumu thani min Dhulhijja, wa huwa muhrim, akiwa ni mwenye kuhirimia. Falabba talbia, akiwa anaitikia talbia. Ma samitu bi ahsana minha, sijapatapo kusikia iliyo nzuri kuliko yeye, wala mithlaha qat, wala mfano wake. Thumma hamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa awfara alhamdi, akakamilisha mno himdi. Wa athna alayhi, akapeleka sifa kwa Mwenyezi Mungu, ajala thanai, sifa zilizo bora mno. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd fa innakum, hakika nyinyi, qad ji'tum min afaqi shatta, mmekuja kutoka maeneo mbalimbali ya mbali. Wafudan, ugeni, ila Allahi, wafuda ila Allahi, ugeni kuja kwa Mungu azza wa jalla. Fa haqqun ala Allahi an yukrima wafadahu, ni haki wa Mwenyezi Mungu kukirimu ugeni wake. Faman jaa minkum yatlubu ma inda Allah, yoyote atakayekuja akiwa anatafuta aliyo mbele ya Mwenyezi Mungu, fa inna taliba Allahi la yaghibu, hakika mwenye kutafuta kwa Mwenyezi Mungu haendi kombo. Wasaddiqu qawlakum bilfi'li, thibitisheni ukweli wa maneno yenu kwa vitendo. Fa inna malaka, kwani mfalme alqauli wa maneno, alamalu ni kufanya matendo tu, sio kusema sema. Ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wa niyatun wa niyata niyata niya niya fa innama al-a'malu binniya, hakika jamani matendo yote yanahitajia nia. Wallahi wallaha wallah wallah Allah fi ayyamikum hadhihi, Allah Allah jamani, katika masiku yenu haya. Fa innaha ayyamun, kwani hakika hayo ni masiku, tughfaru fiha dhunubu, hufutiwa watu ndani ya siku hiyo madhambi. Thumma labba wa labba nnasu, kisha akatikia akafanya talbia na watu wakaitikia bitalbiyati, talbia yake. Fama raaitu yauman, sijakupatapo kuona siku katu kabisa, akthara bakia, yani ilikuwa kuna wingi wa kulia, min dhalika alyawm, kuliko siku ile. Wa ba'd na ba'd. Falaqad dhalla Abdullah bin Zubair, aliendelea Abdullah bin Zubair tawala umrihi, umri wake wote, yunadhilu amma kana yatakidu annahu haq, anatetea kile ambacho anaamini hii ni haki. Hata kutila inda alkaaba almuadhama, paka pale alipouliwa mbele ya Kaaba tukufu, bihajari, kwa jiwe, min manjaniki, iliyotokana na bomu na kifaru, Alhajjaj bin Yusuf Athaqafi, kilichorushwa na Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Falamma saqata saria, alipodondoka baada ya kupigwa na jiwe lile lililorushwa na ile manjaniki. Tulisoma manjaniki ni kifaa cha kurushia mawe, sawa, ndio tunasema kifaru cha zamani. Kabbara al-Hajjaj wa junuduhu, akapiga takbira Hajjaj bin Yusuf, alikuwa ni muuaji sana jamaa na jeshi lake. Fasami Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akasikia takbirahum, takbira zao, fakala, akasema wallahi, namwapa Mungu, innal ladhina kabbaru, hakika wale ambao waliopiga takbira inda wiladati Abdullah ibn Zubair, wakati wa kuzaliwa Abdullah bin Zubair, akthar, walikuwa ni wengi mno, wa abarru, na alikuwa ni wema mno, min alladhina, kuliko wale ambao kabbaru, waliopiga takbira inda mautihi, wakati wa kufa kwake, wamemuua kwa dhulma. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Hawa ndio maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.